Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye ametuumba mimi na nyinyi. Nipende pia kuwashukuruni ndugu zangu kwa kuniona mimi ninafaa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Na pia nipende kuwashukuru viongozi wenzangu waliofika katika eneo hili. Na pia nipende kuwashukuru na nyinyi wanakikundi. Na pia napenda kusema Mungu awabariki sana. Na sote tuliofika hapa Mungu atubariki sana. Mimi nimefurahishwa sana na kikundi chenu. Ni kikundi ambacho mnafanya kazi ya ibada. Nasema kazi ya ibada kwa sababu kutafuta kwa jasho lako ni ibada. Kuna watu hawana cha kukifanya, wanaishia kufanya machafu, wengine kama hivyo wanajitoa kwenda kufanya uwanga, wengine kufanya uzinifu, wengine kuiba, wengine, kila mtu anafanya vitu tofauti. Lakini nyinyi kitendo cha kuamua mkakaa tuanzishe kikundi cha kutafuta riziki kwa jasho, kwanza ni pesa ambayo yenye malipo makubwa duniani hata kesho kwa Mungu. Kwa sababu kilimo ndio ibada. Sawa, kwa sababu utakapolima mtapata riziki ya kula na watoto. Utafuga pia mtapata riziki ya kula na watoto. Na pia napenda kuungana na wenzangu waliosema, kwa sababu mimi nataka niongee point kidogo tu, heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Kama tembo imekuwa ni tatizo katika kijiji chetu, na ni kweli ni tatizo na imekuwa ni kero kabisa. Kwa hiyo kama imekuwa ni tatizo tembo katika kijiji chetu, lakini kuna mbadala wa kuku. Nafikiri madam ameongea hapa. Tunaweza tukafanya kikundi cha kuku na tukapata pesa nyingi kuliko hata kutegemea hicho kilimo. Na mpaka hapo Mungu atakapotufanyia wepesi wake. Kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi kumdhibiti tembo. Serikali wanaliona hili. Umeona? Na wenyewe bila shaka wanapambanua vichwa vyao kuona jinsi gani atakavyowadhibiti tembo. Umeona eh? Na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku zote napenda kusema tumshukuru Mungu ametuletea tembo. Mungu angetuletea simba hapa na chui jamani, tungetosha hapa? Eh? Sema tu ule ukweli jamani. Tembo sijasikia hata kama ana madhara, sio madhara yale ya kupitiliza. Chui dakika sifuri hapa anaua watu 100. Dakika sifuri tu anaua watu 100. Kwa hivyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu, manake tunaambiwa heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Alafu lingine, panapokuwa na shari na heri iko hapo hapo. Panapokuwa na shari na heri hapo hapo ipo. Kwa hivyo tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie hawa wanyama tembo wasizidi kutusogelea. Na sisi pia tuko mbali sana na Mungu ndugu zangu. Kwa sababu utakapokuwa uko mbali na Mwenyezi Mungu, pia mambo mengi tunayachuma kwa mikono yetu. Pombe sisi, uzinifu sisi, bangi sisi, mabalabala yote sisi, ambayo yote Mungu ameyakataza. Sasa vitu ambavyo Mungu amevikataza na ukavifanya ndio tunapata bakora kama hizi. Likija jua la adhabu, upepo wa adhabu, mvua za adhabu, kwa sababu tumeacha mfumo wa maisha tulioumbiwa sisi binadamu. Tumeumbwa leo hii sisi tumekuwa yani bora hata wanyama kuliko sisi. Kwa hivyo tunaomba kila mtu aseme na nafsi yake, tuache mabaya, tupendane. Na humo kwenye vikundi pia kuna fitina mbalimbali, watu kuoneana husda. Tusafishe mioyo yetu, tupendane, tusaidiane. Kwa sababu tutakapopendana tutasaidiana. Sawa? Tutakapopendana tutahurumiana. Lakini utakapokuwa na chuki na mwenzako hatutotoboa. Na ndio maana hata mimi nasema yule mama mtu wa ajabu. Yule mama, mimi sio mtu wa ajabu. Mimi ni binadamu kama kawaida, sawa? Tena Mnyamwezi kutoka Tabora huko. Ni binadamu wa kawaida kabisa. Lakini tayari nafsi yangu nimeshajitoa kuwa mama. Na hata kazi ninayofanya kulea mayatima sijakurupuka. Ni kazi ambayo nimeitia nia toka na umri mdogo miaka 13. Nikikuwa nitafanya kazi kulea mayatima na wenye mazingira magumu. Sawa? Na Mungu amethibitisha nia yangu. Na mpaka leo nalea watoto pale. Nina watoto wangu mimi ni wanne, lakini sasa hivi nina watoto karibia 100 pale, ambao sio nilozaa mimi. Yote hiyo nini? Ni kutengeneza huruma na mapenzi na kusaidiana. Na lingine, wa mama na wa baba pia sisi tunatakiwa tushirikiane katika hili. Hili napenda kuliongea sana. Tushirikiane. Mnapokuwa na mapenzi yenu, manake watu wanapoanza kwenye mapenzi ile my sweet, my chocolate nini, wanapendana sana, sawa? Lakini ikishafikia wametimuana sasa, wanatuachia kizaazaa cha watoto mtaani. Mtakapoachana, tazameni watoto. Baba lazima uwe na huruma na watoto wako, na mama lazima uwe na huruma na watoto wako. Utakapoacha watoto ndio tunapata watoto wa mtaani. Watoto wanafanywa mabaya. Mtoto wewe na baba, mama na baba mmeachana, mtapeleka watoto kijijini kwa bibi. Bibi naye ni mtaalamu, mchawi namba moja, ndio mkubwa wa wachawi. Anamshindilia mtoto uchawi. Kwa hivyo hivi vitu naongea kwa sababu ni mimi ni mwathirika, hivyo vitu navijua. Na nishakaa na watoto wachawi, nishakaa na watoto ambao wameshafanywa mambo mabaya. Kwa hivyo hili naongea kama mzazi. Kutoa huo ugeni rasmi mloniita, naongea kama mzazi. Sisi wakina mama tunatakiwa tushikamane kulea watoto wetu. Hawa baba zetu wanapotukimbia, basi sisi tembo ashindi na mkonga wake. Kwa hivyo lazima tushikamane. Umeona? Tushirikiane katika kazi ya jamii. Niwapongeze sana walioleta mradi huu.
Wameona ndio jambo la kukomboa umma. Mtakapoandaa kieneo kidogo, mkalima bustani zenu hata nyumbani nyumbani, tunapata riziki. Utaepukana na kwenda kuiba, utaepukana na kwenda kufanyiwa mambo mabaya. Kwa sababu kina mama wengine anaenda kufanyiwa mambo mabaya, anakopwa, alipwi. Mtu anaweza kufanyiwa mambo mabaya huko afu alipwi, anarudi nyumbani anapiga miayo. Kwa nini usifanye kazi za mkono wako? Na mimi pia naomba mniombee Mungu. Nafikiria sana watu wa kijiji hichi. Nafikiria sana watu wa kijiji hichi. Kwa sababu mimi nipo kwenye jamii. Na mimi namuomba Mungu, na mimi nitaandaa mradi wangu mwingine. Huo mradi nitawaambia, nitawaarifu kwa viongozi. Mimi nataka niandae kitengo cha ushonaji na kitengo cha masofa kwa kina baba. Na hicho pia mtakuja kujifunza bure. Lengo tujikwamue kwenye maisha. Lengo tujisaidie sisi wenyewe, tusifanye mambo mabaya. Lakini kubwa kumtanguliza Mungu mbele. Na kupendana, kuoneana huruma na kuwa mwadilifu wa nafsi yako. Unapokaa na mtoto wa mwenzako jaribu kuweka mizani. Mtoto wa dada yako, mtoto wa ndugu yako, weka mizani. Imani zimetoweka. Watu hawataki kulea watoto wa ndugu zao sasa hivi. Ukishakufa mtoto wako ananyanyasika. Anatafutiwa vitengo vya kwenda kulelewa. Wewe upo una shida gani umlee mtoto wa ndugu yako? Una shida gani wewe ndugu yangu? Kwa hivyo tusafishe mioyo yetu tuweze kulea watoto wa ndugu zetu. Watoto wanapitia magumu sana. Kwa hivyo serikali pia naomba nihusie pia serikali watazame vilio vya wananchi kutokana na tembo. Tembo imekuwa ni kero. Kwa hivyo wachukue, maana dola nyie. Serikali nyinyi ni dola. Kwa hivyo lazima mfikie hatua mlitazame hichi kilio cha wananchi. Kwa hiyo maana akiuawa tembo hapa kitimtimu. Umeona? Kwa hivyo na nyie waangalie shilingi upande wa pili. Wapo serikali hapa. Na ndio maana tunawaambia waliangalie hili na wameliona hili na watalifikisha sehemu husika. Na hiyo sehemu husika basi itafanya kazi yake. Mimi naomba sijui niishie hapa kwa sababu mimi naongea sana. Naongea sana sana. Ehe. Lakini pia kama mimi mmeniteua kuwa mgeni rasmi, ni mama yenu, ni dada yenu, ni ndugu yenu, mimi pia napenda kuungana na nyinyi kwa pamoja. Nitawapa boksi moja la kuku la kuanzia.
Wajane na yatima Mungu anawajali sana, ndiyo ibada. Kwa hiyo tufanye tufanyavyo, tuwakumbuke jamani nini? Yatima na wajane. Kwa hiyo mgeni rasmi, kwa kitendo hicho unachokifanya, hakika Mungu hatakuacha. Utapata thawabu yako kwa wakati wake. Maana kile kitu unachopanda, neno la Mungu sisi tunaamini, unachopanda ndicho unachovuna, na Mungu hadhihakiwi, na neno lake ni kweli na amina, amelithibitisha mara 7. Unaona? Kwa hiyo dada, ulichokipanda utavuna. Yangu ni hayo.
Mama sisi akishaingia kwenye Ramadhani ndio utaratibu wake huwa na tunafuturu pamoja naye. Nikasema kweli mimi nilikuwa sijui. Basi mama nikamuuliza kwako ni wapi, akanielekeza. Siku moja nikaja kumtembelea, sitaki kusema kwa sababu ya sio utaratibu nadhani kisheria. Basi nikamtembelea na mimi siku moja nikamwachia sukari kidogo, lakini alitaka kuonyesha uhalisia wa maisha tulionayo ndani ya kijiji chetu. Lakini ukiangalia sana sana ni huyu mnyama ndo katurudisha nyuma. Watu walikuwa wanalima, Mheshimiwa mgeni rasmi, Lugono ilikuwa ghala la kata. Magari yalikuwa yanatoka huku na vitunguu na nyanya, yani kila zao ambalo unalijua. Lakini tangu mwaka 2018 walivyokuja hawa tembo, wananchi wote wamekuwa maskini. Sasa hivi wamekuwa wapiga mawe. Kwa hiyo nikamwinua yule mama nikamwambia, hebu ondoka nyumbani, akawa ameondoka. Kwa hiyo nilivyokaa mimi hawa wanakikundi niliwashirikisha, lakini hawakujua na sikuwahi kuwasimulia historia. Kwa hiyo kwa namna ya pekee sisi tumeandaa cheti tu kama tuzo ya shukrani au cheti cha shukrani kumshukuru huyu mama kwa kitu anachokifanya katika kijiji chetu. Kwa kweli ukipita njia yote hii kuna mateki yawe mpaka vitembo. Nadanganya? Kijiji kizima kimechafuka. Nadhani labda tuweke utaratibu pia wa kuyakusanya ili labda tuweke kwenye makumbusho kwamba tuliwahi kuwa na mtu wa namna hii. Kwa kweli mama unawasaidia wananchi wetu. Sisemi kwa sababu wana njaa, lakini kile kidogo wanachokipata, nadhani kuna wengine wanapata mlo wa jioni na kwao hawaji kupika tena.
Naomba mtoto, ukimwona mtoto yatima au mwenye mateso, Mfanye kama wakwako, mbebe kama wakwako. Yaani hiki kitu anachofanya huyu mama, yaani atakachomlipa Mungu anajua mwenyewe Mungu. Yaani kafanye tu kama katoto kako, kwa sababu wale ndio viongozi wa Tanzania. Saa nyingine watakuja kuwa marais huko mbele, hatujui. Ukasema hili hapana. Unaona eh? Yaani tushirikiane sana kuwalea watoto wa nani yatima. Na wewe ukiwa na kitu usikione kidogo, peleka tu kwenye hicho kituo. Tuwe na upendo wa namna hiyo. Kusema kweli mama, Mungu akubariki sana. Mimi